Poa.
Safi kabisa. Kuona kwenye harakati ya kutafuta mboga, si ndio?
Mm.
Kabisa. Sasa Bola Maji, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Vipi? Yale ya jana ilikuwa ni ya kweli kweli? Mbona ulinishtua sana na hata leo sikuwa na raha kabisa. Ndio maana nimeona nije kwako, nataka tuyazungumze haya yote. Sasa nataka kujua ndugu yangu, maana ulitumia mambo mbio mbio. Sasa nataka nijue kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimekufanya mpaka tunatengana haraka.
Usijali bro, nilikuwa nakutania tu.
Unasemaje? Yaani ilikuwa ni mtani na nilikuona uko serious sana bro. Sasa sitaki unifiche, nataka kujua ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka mimi unanitenga, mimi na wewe sio marafiki.
Bro, nilikuwa nakutania tu. Mimi naitwa Bola Maji. Siwezi katana na wewe.
Okay, sawa bro, kama ni hayo hamna shida. Na kuona uko kwenye harakati sana ya kutafuta mboga.
Ndio.
Sawa, wewe, mimi nilikuwa nimetoka. Nimekuja na habari nzuri inayofurahisha watu, hata mimi inanifurahisha. Ndugu zangu, nashukuru kwa kile kidogo ambacho mmenipa sapoti ya 1000 subscribe na kidogo kinachoendelea na kunifuatilia kwa wingi. Je, unataka kupata customer kwenye kazi zako? Unataka kutangaziwa kazi yako? Basi mpate Hamza, anatangaza bila shida kabisa. Unampata kwa nambari 0715 12 96 87. Unanipata bila shida kabisa, nipigie, utanipata. Nitakutengezea biashara yako iweze kuenda. Unauza nguo, unauza vitu vyovyote ambavyo vinahitaji msaada wa Hamza KE akutangazie, ili uweze kupata mafansi, upate customer waweze kuja kwa haraka, uweze kupata wengi. Hivyo mimi napeana bure kabisa utangazaji usiokuwa na mkomo. Hamza KE, tupatane jamaa zetu, basi tuenjoy, tuendelee kuenjoy ushauri wa mapacha. Let's go. Pacha, pacha, amka basi, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Yaani ondoka, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Yaani nimeongea tu kiustaarabu, alafu unataka nizungumze kwa ukali bana. Si amke, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze na wewe. Amka bana. We, kamaliza. Pacha, mimi hapa sitaondoka na nikaketi, maana nasikia vibaya sana. Hivyo nataka kuzungumza, nitakuelewa tu, lakini si mimi niondoke. Nasikia vibaya sana leo, siko sawa kabisa. Hebu zungumza. Pacha, kuna jambo ambalo nataka nizungumze na wewe, na hatimaye hili nataka nikuombe tu samahani kwa kukosea juzi. Nilikupiga kofi tena vibaya sana, lakini kwa yote haya nataka nikuweke kwenye mstari ulionyooka. Pacha, nisamehe sana, najua nilikosea, nilikosea sana. Siwezi nikakupiga, lakini ilikuwa haina budi. Hivyo naomba unisamehe sana, nilikosea, na wanasema kwamba mkoseaji na akija akikiri kwamba amekosea, sasa anahitajika kusamehewa. Hivyo nakuomba sana nisamehe. Pacha, najua tu unafanya mambo kwa hasira, na hakuna aliyefanya mambo kwa hasira na akapata mafanikio. Hakuna. Hivyo kwa sababu wewe umekiri kwamba wewe ndio mkosa, mimi sina budi na kusamehe, lakini hili jambo usirudie tena.
Sitaki uchukue jukumu la kijinga kama hili ambalo ulifanya. Unanipiga pacha, sijakosea kitu chochote. Umenituma basi, umenituma, nataka kuleta vitu vyako venye ulikuwa umenituma, alafu wewe unanifuata na huku niuliza ni kwa nini ambacho kimenikuta hivi. Lakini sawa, mimi nashukuru kwa lile ambalo ulinifanyia, lakini sio umesema nikusamehe, hamna shida. Mimi siwezi nikachukua mafikirio mengi kaweka kwenye akili. Mimi nimekusamehe. Pacha, nashukuru tu kwa kunisamehe, lakini tambua kuwa hata umbwa huwa hubweka wakati ametoka kulala. Huwa anabweka tu, lakini hajui kama anabwekea nani, nini wala nani. Hivyo nisamehe sana pacha, nisamehe, siwezi nikarudia tena. Na pia pacha, jambo langu ni lile lile tu, naomba ubadilike, uwe kama mimi, ubadilike. Pacha, umekuwa mtu mbaya, umekuwa mtu mpumbavu, umekuwa mtu mshenzi, unatumia mihadarati kila wakati, mihadarati unatumia, hata kwenda kanisani kwenyewe hauendi, unavuta bangi, unakula mogokaa, unafanya mambo ya kihuni yasiyokuwa na msingi. Pacha, tafadhali sana, tafadhali, yaani naomba hili lizingatie sana, na naomba unisikie. Pacha, badilika, badilika sana, uweze kumgeukia Mungu, maana Mwenyezi Mungu tu ndiye pekee anayeweza, na yeye ndiye hufanya mtu badilika. Hivyo tafadhali badilika pacha, badilika. Wajua, wakati mwingi nimekuwa mtu wa mawazo na wewe, maana mimi na wewe ni kama mtu mmoja. Nakupenda sana pacha, ndio maana nashughulikia haya yote, kukupiga, kukuambia ili uweze kubadilika. Pacha, nataka nikwambie tu, mimi na wewe ni mandugu, lakini siwezi nikabadilika. Hawezi kulazimisha simba ale nyasi na ili hali anakula nyama. Siwezi nikabadilika mimi, siwezi nikabadilika, siwezi nikawa kama wewe pacha. Mimi bila kuvuta bangi akili yangu haifanyi kazi kabisa, na bila kutumia mihadarati akili yangu haiko sawa. Sio kisema pacha mimi nibadilike, niende kanisani, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hapana pacha, mimi siwezi nikabadilika, mimi siwezi nikabadilika, na hakuna ambaye anaweza kubadilisha mtu akatoka kutoka kutumia mihadarati na akabadilika huko, isipokuwa tu ni ujinga tu wenye unataka kusema hapa. Tafadhali usinishirikishe mambo ya kuacha mambo yangu kabisa. Hata kali usisimamishe gunia, usisimamishe gunia tu. Sawa pacha, gunia hauwezi kuliweka maji na likajaa, utakuwa unafanya kazi ya bure, maji yatamwagika. Pacha, umekuwa wakati wa kuniudhi sana. Kila wakati mimi nazungumza, pacha badilika, badilika, lakini hata sasa umekuwa mtu tofauti, usiyesikia la madini wala mteka maji msikitini. Pacha, yaani kama unaweza kupata wakati na ukanisikiza kwa haya ambayo nazungumza, basi yatakusaidia haya yote. Lakini kama hautanisikiza kwa haya ambayo nazungumza, pacha, utakuja kujutia katika maisha yako. Pacha, mimi nakupenda sana, nakupenda na nakutakia mema katika maisha yako. Na haya yote, mimi na wewe tulizaliwa siku moja, japo tu mimi ndo niliona jua ya kimbele, ndio katangulia wewe, lakini siku ni hiyo moja moja hiyo hiyo. Lakini pacha, hakuna aliyezaliwa akawa anavuta bangi, hakuna aliyezaliwa akawa anaenda kanisani. Ulizaliwa ndio katoka, ndio kaamua ngoje nivute bangi kwa akili zako za kipumbavu. Lakini mtu Anayetumia akili na aliyesoma kabisa anajua madhara ya mihadarati. Hauwezi kuvuta bangi na hauwezi kuvuta bangi wala kutumia vinywaji wala kutafuna mogoka. Lakini Pacha umekuwa mtu tofauti kabisa. Lakini Pacha, zingatia haya yote ambayo nataka nikwambie. Pacha, usiwe kama ng'ombe na usiwe kama mbuzi, kutafuna mambo ambayo hayakushibishi hata kidogo. Pacha, Pacha, zingatia haya yote. Pacha, nakusikia sana tena, nakusikia sana sana, lakini mbona nimekwambia kwamba haiwezekani, siwezi nikabadilika eh? Mbona unataka kulazimisha? Yaani unataka kulazimisha mbuzi ile nyama, ili hali nyama hali mbuzi ili nyama inakula nyasi, sawa? Sasa wewe kama unataka kunilazimisha mimi nibadilike niwe kama wewe, nitakuwa nakudanganya, yaani nitakuwa nakudanganya na siwezi nikakukumbuka wewe. Kila mtu alichagua mambo yake, hivyo sitaki kuingilia anga zako tena. Kila wakati wanazungumza Hamza, usiingilie anga zangu kabisa. Mimi nikamaliza niache na umalizaji wangu, wewe baki kama ulivyo. Wewe si ni Hamza, wewe mtukufu, wewe ni mjua mengi, kuomba kila kitu ni wewe, si ndio? Sasa kumbuka kwamba sitaki unifuatilie. Ukiendelea hivi nitakuchalisha shenzi. Pacha, sawa, mimi nimekubali na mambo yako ambayo nataka kuyazungumza, si wewe hautaki kubadilika, lakini kwa hayo yote ni kwamba mimi ndo nakutakia mema, lakini kwa sababu wewe mwenyewe haujijali, basi naona haujui taarifa ambayo imetokea kwa sasa. Yule mwenzako sahihi ni chizi, amekuwa chizi kabisa, yaani amekuwa chizi, na hayo yote ni utumiaji wa mihadarati, bangi. Bangi inaharibu akili. Amekuwa chizi sana, yaani kwenye anatembea yuko uchi, yaani hajui lolote, kujichekea kuliko hakuna cha msingi kabisa. Pacha, usije ukawa kama mwenzako, yaani ukimuona mwenzako kinanyolewa, basi jua pia wewe kiweke maji. Kwa heri.
Hayo yote ambayo nayafanya yameanza kunidhuru. Sasa mimi Bola Maji najifanya mjanja sana, lakini saa hii imefika mwisho. Nilitegemea kwamba nitaacha mihadarati, lakini mazoea ni mabaya. Saa hii nakiri kabisa kwa Mwenyezi Mungu, niache mihadarati na pia nigeuke kabisa niwe kama wenzangu.
Vipi? Nakuona uko kwenye hali mbaya sana, na pia Pacha naye yuko hali mbaya. Nimeenda kumshirikisha kwamba aweze kuachana na mambo ambayo mnayafanya. Hivi mtaacha lini hizi tabia? Kwa sababu kila wakati mimi nazungumza, mtaacha lini kuvuta bangi? Mtaacha lini kutafuna mogoka? Na pia tambueni kwamba mogoka ni mbaya sana, unaweza kufanya wewe ukakosa furaha na ukakosa pia appetite ya kula. Unavijua hivyo?
Ndiyo, navijua.
Na kama unajua, kwa nini mbona unafanya haya yote na mambo mengine tofauti eh? Nataka nijue hizi tabia mtaacha lini? Maana kila wakati nawashirikisha muweze kuacha hizi tabia, lakini nataka uniambie hizi Tabia mtaacha lini? Maana sasa hii nimetoka kwa pacha, ananiambia hizo hizo uko na shida, na wewe nawe nakuona kama mnyonge. Sitaki unifiche, nataka uniambie ni siku gani ambayo mutageuka muweze kuacha hizi tabia. Niambie, nataka uniambie tu mimi.
Hamza, nilitamani sana niwache mihadarati, lakini haiwezekani. Sijui brother Hamza kama unaweza kunisaidia.
Nilitamani sana kusikia majibu kama hayo, na kupata msaada ni rahisi sana, lakini kwa sasa nipe muda, nipe muda kama siku mbili tatu, alafu nitakufuata mimi mwenyewe nijaribu kuja kuambia, na ukiyashika haya yote basi utapata msaada kwangu mimi.
Nitashukuru sana.
Usijali kabisa Bola Maji, limekwisha hilo. Wewe nisubirie kama nilivyokuambia, sawa?